Yo, wagwan, mambo vipi? I know you miss me, I miss me too. Hapa ni Tano Kuntu, Blessed Tillah na leo niko na Chin Bees. Kababa yeah, mambo vipi?
Bwana, kama kamaida kama kao.
Ehe, uko poa?
Bwana, yani niko fresh yani barida.
Okay, sawa. Sasa Bees, kwanza mi nataka kujua wewe ni mtoto wa ngapi kwenu?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Yep.
Okay, kwa mfano let's say ulikuwa hujui kama wewe ni mtoto wa kwanza. Au unataka kupata tu uhakika kwamba wewe je, kweli ni mtoto wa kwanza kwa mzee. Sasa nataka kumuuliza mzee, hivi baba, mi ni mtoto wa ngapi kwetu, ila kwa Kiingereza inakuwaje hiyo?
Ah, hiyo sijui. Umeniweza.
Huwezi kujaribu?
Siwezi.
Ah, Bees.
Hapo umeshinda.
Sawa. Kulingana na kazi yako ya mziki na kazi ambazo umezitoa, unahisi nafasi ambayo uko nayo unastahili kuwa hapo ulipo?
Yeah.
Okay.
Sababu hamna mtu ameshafanya kitu ambacho nimekifanya mpaka sasa hivi.
Yeah.
So najivunia akili yangu, najivunia kichwa changu kuamini kile kitu ambacho nakifanya na kukifanya perfect.
Okay.
So I'm good na sijaona mtu yoyote ambaye amefanya Kiswahili kukichezea Kiswahili ninavyokichezea. Watu wanakichezea kwenye mtindo mwingine, lakini kwenye mtindo wangu mimi ninavyokifanya Kiswahili na ninavyokipa vibe ni tofauti na watu wengine. Mimi kuna jinsi nimekiletea utofauti kwenye, ndio maana najuaga, naambiaga watu kwamba mimi ndo msanii ambaye nafanya tofauti tangu industry ya Bongo Flava iumbwe.
Okay. Okay.
And that's it, kwa sababu hamna mtu ambaye anafanya kama mimi, hakuna mtu ashai kufanya kama mimi.
Okay.
Hivyo vitu vyote wanavyofanya I did it first. Yeah.
Nice. Nataka unitajie msanii ama mtu yoyote maarufu wa kike ambaye we binafsi anakuvutia. Yaani kwa mfano ukiingia hivi Instagram lazima utupie jicho kwenye peji yake.
Aya bwana, unajua sasa hivi Bongo kila mtu kwenye Instagram mzuri.
Okay.
Unajua yani kila ukiangalia huku yani kila hapa yenyewe ishakuwa confused na mtaja nani. Kila demu ana shape, nyoro ipo. So unajua kila demu mzuri, makeup imekaa vizuri.
Okay.
Yaani unashindwa unajua zile, na ndio maana unakuta hata mwanaume pia huwezi kutulia na mmoja. So unajua zile.
Okay.
Sasa mademu wote wazuri, sasa unafanyaje? Inabidi uonje huku, mbona una uzuri huu, una utamu gani? Unajua una uonja onja ule uzuri uzuri. Ndio watu wanavyofanya kwa sababu mademu wote wazuri sasa hivi dadangu.
Okay.
Yani unaweza ukakuta ni mfupi anataka, yani kuna jinsi fulani, yani unaweza ukakuta yani yuko mrefu, mwembamba, shape, yani unajua zile. Kwa hiyo mimi nawapenda wote yani.
Okay. Sawa. Sijawahi kusikia umeshiriki katika kutengeneza nyimbo hizi za kisiasa. Hivi hujawahi kuwaza siku moja labda ukatengeneza trap fulani la kusifia labda CCM pale, labda CCM wewe, hujawahi kuwaza kufanya vitu kama hivyo?
Ah, sijatafutwa.
Okay.
Hiyo si watu wanatafutwaga wanafanya vitu kama hivyo, lakini mimi mwenyewe nitafanya kwa sababu si unajua ni nchi yangu. Unajua vitu vingine navifanya kwa ajili ya nchi yangu. So tafanya, tafika stage, tafanya, lakini pia kiukweli nilikuwa sijafikiria.
Okay.
Ni kuna trap moja naweza nikalifanya labda la mama kidogo kumsifia sifia kimtio, kwa sababu mama watu wote wanampenda, sasa mimi nani simpende mama rafiki yangu.
Kwa hiyo linaweza likadrop hivi karibuni.
Naweza likatoka tu mama mama nini mama za kutosha trap.
Yeah.
Namsifia tu mama pale, mama anafanya mambo ya kwenda, mama wa kwenda.
Mama wa kwenda.
Yes, unaelewa na mama yani tunaenda. Haina kukaa, hiyo ni watu duniani, watu wanaenda.
Yeah, noma sana. Okay. Mwisho kabisa leo Dodoma, macho yote ya Watanzania hapo huko. Kuna ripoti ya CAG inatolewa mbele ya Rais, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Sasa mimi nikawa najiuliza, hivi ile CAG kirefu chake ni nini? Nikasema Bees akija nitamuuliza.
Dai bwana, hiyo CAG bana, pia hapo umenishika. Nisiwe muongo. Alafu kwa nini vitu udanganye? Uje uongee broken kwenye kamera hapo ukosee. No, kitu huwezi sema huwezi. Hapo umenishika mangu. Alafu mimi siwezi kujua kila kitu. Unajua ni kitu kidogo CAG CAG, lakini hivyo yani ni ngumu sana yani kujua.
Eti, eh?
Yani kwa mfano mimi nikikwambia juisi kwa Kiswahili inaitwaje?
Juisi.
Kacheka.
Umenikamata. Yo, see you next.